Big Chawa landed safe. Kilwa Kivinje. Surprise!
Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi kwamba wabunge wamefukuzwa katika chama alafu wanaendelea kuwa wabunge? Wewe ulisikia wapi?
Itifaki imezingatiwa. Majina tafadhali.
Jina langu Seleman Said Ali Bungara maarufu Bwege, mbunge mstaafu wa jimbo la Kilwa Kusini.
Wate Mheshimiwa
Nipo
Selemani Saidi Bungara alikuwa mbunge wa Kivinje,
ndio Kilwa Kusini.
Kilwa Kusini.
Yes.
Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Hebu apigile, wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi mheshimiwa? Ulisikia wapi kwamba mbunge kama chama alafu anaendelea kuwa mbunge? Wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi? Big Chawa landed safe Kilwa.
Asante. Asante.
Give me a five. Piga five. Selemani Bungara,
Ndio.
ulitrend, ulienda viral sana kwenye mitandao ya kijamii baada ya kusema tu wewe ulisikia wapi.
Ndio.
Hatimaye ni mwaliko wa taadhima na heshima kubwa sana Big Chawa kujumuika na wewe hapa. Panaitwaje hapa Mheshimiwa Bungara?
Kilwa Kivinje.
Kilwa Kivinje, naona cousin Big Chawa landed safe. Meli boti ni nyingi sana. Hii inaitwa California, si ndio?
Ndio.
Hii hapa imeandikwa mzee wa nini? Watenyeto. Tuko na Mheshimiwa Bungara. Bungara, wewe ni moja ya wabunge ambao staili yako, uwasilishaji wako ulikuwa wa kipekee sana. Anakupigia hapo rais wetu pendwa.
Tuendelee.
Au wapiga kura.
Napiga kura.
Wapiga kura wa staff. Wanaweza kawa hajui, wengi wamekujua kupitia ile video ilo trend sana. Wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi?
Ndio.
Mheshimiwa Bungara alianzaje harakati zake za siasa? Kwa sababu niliongea na Profesa Ibrahim Lipumba, aliniambia kumbe mkeo alianza uongozi then ukaja wewe. Tukumbushe kidogo.
Ndio, mimi nimezaliwa Kilwa Kivinje hapa hapa mwaka tarehe 18 mwezi wa 11 1961, na kipindi cha uhuru, mwaka wa uhuru ndio mwaka ambao mimi nilizaliwa.
Kipindi cha uhuru.
Kwa hiyo mimi harakati zangu za siasa nimeanzia mwaka 1990 nikiwa balozi wa nyumba kumi kwa tiketi ya CCM. Lakini katika kura za katika tume ya Nyalali nilishiriki kutoa maoni yangu kwa mfumo wa vyama vingi vya siasa, na kweli baadaye 20% wakataka vyama vingi, 80% wakataka chama kimoja, lakini baadaye ikakubalika vyama vingi. Kwa hiyo mwaka 2093 nikaingia chama cha Tadea na baadaye nikaingia chama cha Kafu 1993. Kwa hiyo ndio harakati zangu za kisiasa, na hoja yangu kubwa ilikuwa ni kuwatetea wanyonge. Ndio hoja yangu kubwa iliyokuwa nimeingia katika siasa baada ya kuona kwamba serikali ya CCM haiwatendei haki wananchi wa Kilwa. Kwa hiyo mimi nikawa ni mpambanaji katika kutetea haki za wananchi wa Kilwa. Kwa hiyo mwaka 2010, 2005 mke wangu akawa mbunge katika jimbo la viti maalum katika Kafu, na kwa mwaka 2010 mimi nikawa mbunge kwa tiketi ya chama cha wananchi Kafu.
Kwa hiyo mama yetu alitangulia kwenye masuala ya siasa kama miaka 5 hivi.
Katika ubunge. Katika nafasi ya ubunge. Kwa hiyo katika siasa mimi niliwahi kuwa mkurugenzi wa fedha katika chama cha Kafu, na nilikuwa mwenyekiti wa chama cha wananchi Kafu miaka 20 mpaka nilipojitoa mwaka 2014 kuacha kugombea, na 2014 hiyo hiyo 15 nikaingia na chama cha ACT Wazalendo. Kwa hiyo nimeingia katika siasa za upinzani 1993. Mpaka leo nipo katika chama cha ACT Wazalendo. Ndio.
What a story. Mheshimiwa Bungara, mbunge bwege, ilikuwaje ukaamua kujibrand kwamba mimi ni mbunge bwege?
Hili jina la Bwege nilipata muda mrefu. Nipo mwaka 1984 ndio nilipata hili jina la Bwege.
Kulikuwa na mzee mmoja pale Temeke alikuwa anaitwa Shehe Bwege. Kwa hiyo mimi yale mandhari yake na mambo yake, angalikuwa pamoja, alikuwa na elimu kubwa, lakini alikuwa ringi, anafanya mambo na watu wote, anakaa na watu wote, anaongea na watu wote. Kwa ile staili yake yule mzee Bwege ilinipendeza na mimi nikajiita jina langu kuwa Bwege. Kwa hiyo jina nimejiita mimi mwenyewe na watu wakalipenda na kaendelea.
Kipindi unaingia kwa mara ya kwanza kabisa kama mgombea wa nafasi ya ubunge, kauli mbiu yako ilikuwa inasemaje kama unakumbuka?
Kwanza ubunge waliniomba wananchi wenyewe. Mimi sikufanya siasa kwa ajili ya kuwa kiongozi ngazi za ubunge. Isipokuwa wananchi waliona kwamba waliniomba, haswa wazee waliniomba kwamba wewe ugombee ubunge. Na kauli yangu kubwa ilikuwa kwamba nilikuwa nasema haki sawa kwa wote, na ninaokata nao kuni ndio nitakaota nao moto. Ndio kauli yangu kubwa.
Ninaokata nao kuni.
Ndio nitaota nao moto.
Ah.
Ndio kauli yangu kubwa hiyo.
Ingekuwa kama baba ya kijeje tukisema ninao haso nao ndo nitakula nao bata yani.
Sawa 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 sawa.
Subtitle hapo kazi.
Sawa sawa.
Mheshimiwa Bwege, wakati ukiwa bungeni pale, bunge tukufu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ukisema unavyojitambulisha vile nimekusikia mara kadhaa, Mheshimiwa Suleiman Said Bungara alimaarufu kama Bwege, spika uongozi wa bunge ulikuwa haujawahi kukupa onyo?
Hawajanipa onyo kwa sababu lile jina lilikuwa nalisema mwenyewe na nimelitaka mwenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni jina la kawaida tu, hakunipa onyo, isipokuwa walikuwa wanashangaa shangaa, lakini mwishoni wakazoea, wakaniona kwamba huyu mtu kumbe ile jina yeye analipenda na lina maana yake, kwa sababu yale mambo yalikuwa ninayosema bungeni wakiangalia na kuwa si ya kibwege, lakini mtu mwenyewe jina lake Bwege. Kwa hiyo jina alikuwa patabu sana, kwa sababu nilikuwa nilitaka mimi mwenyewe.
Jina sio la kibwege, mtu mwenyewe sio Bwege.
Bwege, jina Bwege, lakini mtu mambo sio Bwege.
Jina Bwege, mtu mwenyewe, mtu. Mheshimiwa Profesa Lipumba aliniambia staili yako ya kuwasilisha na kuelezea mambo ina connect moja kwa moja na kuwagusa wananchi ambao ni wapiga kura. Kwa hiyo ni silaha kubwa sana kisiasa. Unadhani hii yani ni ubunifu ambao ulikuwa nao au kutokana na elimu uliyokuwa nayo?
Hoja zangu mimi nilikuwa natoa sana kutokana na mazingira nakotoka na maisha ya wananchi niliyotoka. Ni design ya automatic tu, wala sio kwa sababu ya elimu. Inatokea tu kwamba kutokana na mazingira, na mimi ni mtu wa watu, na mimi najua jinsi gani mtu nikisema itamfikia na ataielewa zaidi.
Si ndio wale watu hey! Inakuwaje? Shwari! Ndio wapiga kura wako wa kipindi hicho.
Hao ndio vijana wangu hao.
Na ndio kauli zako zilikuwa zinawafikia vizuri wale.
Zinawafikia vizuri watu wa kawaida. Useme mwanasiasa unataka useme maneno sawa sawa na watu wako walivyo na wanakuelewa vilivyo.
Baadaye chama chako cha wananchi CUF kikaamua, yani kilimeguka vibaya sana, Maalim Seif marehemu hayati pamoja na Profesa Ibrahim Lipumba ambaye mwenyekiti wa chama kwa wakati huo. Ile iliathiri vipi CUF kama taasisi ya kisiasa?
Imeasili sana, imeasili sana. Sasa hivi CUF imekuwa makundi mawili. Kwa kundi moja liko upande wa ACT, kundi lingine limebaki CUF. Kwa hiyo ile nguvu ya CUF imepungua. Kwa hiyo faida waliopata ni ACT kuliko CUF, kwa sababu CUF inapoteza, ACT inapokea. Kwa hiyo ni mgogoro ambao umeturudisha nyuma sana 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 kisiasa. Kwa hiyo sisi tunaanza upya. Sasa hivi tunaanza upya. Kila chama kinaanza upya. Kwa hiyo kweli ilituasili. Ule mgogoro ulituasili sana. Ilituasili sana.
Na kusini huku ni ngome, ilikuwa ngome ya muda mrefu sana ya chama cha wananchi CUF CUF.
Ndio.
Tumeongea vitu vigumu sana. Mheshimiwa Bungara alimaarufu kama Mbunge Bwege. Nataka wa surprise sasa hizi. Watu wanataka kujua Suleiman akiwa kama kijana, ulikuwa na kipaji gani kipindi hicho? Najua mwanao ni msanii Onja, Onja Worldwide, shout out to you. Ulikuwa na kipaji gani?
Mimi nilikuwa kipaji changu kikubwa, nilikuwa mpira tu. Cheza sana mpira. Alafu nilikuwa namba 7 Kivinje hapa, nimekuwa mchezaji wa shule za msingi za wilaya ya Kilwa, nikaenda mkoani kwenda kucheza mpira huko.
Namba ngapi Mheshimiwa Bwege?
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nacho. Na baadaye nikawa kiongozi wa timu za mpira nyingi tu Kivinje hapa, nikawa kama team manager na timu zangu zilikuwa kubwa mzuri. Kwa hiyo ni mtu ambaye Na kipaji sana cha uongozi. Timu ambayo ilikuwa mimi naiongoza haiwezekani ikawa timu legelege. Hapa kila yote wewe ulize tu kwamba timu za Ouagadougou, kuna timu ilikuwa inaitwa Ouagadougou hapa, ilikuwa tishio kwa Kilwa hapa. Kulikuwa na timu inaitwa Red Sea, ilikuwa tishio kwa Kilwa hapa. Na timu zote ilikuwa mimi ndo ni manager wa timu hizi. Na unajua maana ya manager wa timu. Unajua nini maana ya manager wa timu? Ni mtu ambaye ndio yuko karibu na wachezaji, yupo karibu na timu na yupo karibu na mambo yote ya mpango ya mpira.
Mimi nataka tuwa surprise saizi. Mheshimiwa Suleiman Saidi Bungara alimaarufu kama Mbunge Bwege, kijana wako Onja ni msanii wa kimuziki kizazi kipya. Kazi angalia pale hashtag underscore sijui at Onja worldwide. Kama utaweza kuwa surprise saizi upande mwingine wa muziki, nakupa beat hapa, funza ukachana mistari. Big Chawa kwa big the big Chawa, hata freestyle. Big Chawa kwa big the big Chawa.
We ulisikia wapi kijana mdogo kwenda kuwa mjinga?
Big Chawa kwa big the big Chawa. Big Chawa kwa big the big Chawa.
We ulisikia wapi Mama
Big Chawa kwa big the big Chawa. Big Chawa kwa big the big Chawa.
Samia Suluhu awe mjinga wakati mwerevu?
Big Chawa kwa big the big Chawa. Big Chawa kwa big the big Chawa.
We ulisikia wapi?
Big.
Tumekwisha wale.
Ulisikia wapi?
Mambo yetu tumekwisha wale.
Ulisikia wapi?
Ulisikia wapi wale?
Mbunge Bwege, umejitahidi sana mheshimiwa kunata na beat ya Big Chawa. Kiukweli katika 100% na kupatia kama 13. 13.
Ndio.
Nyingi chache.
Inatosha hiyo. Kwa kuwa ndio ghafla ghafla.
Nimependa. Wewe ulisikia wapi? Kijana mdogo awe mjinga. Wewe ulisikia wapi? Mama Samia rais wetu pendwa ameshaona njia inatoa alafu akafeli. Lazima utafika kule, si ndio?
Ndio.
Unasikiliza Bongo Flava, niambie wasanii gani unawapenda watatu Mheshimiwa Bungara alimaarufu kama Bwege, Mbunge Bwege.
Mimi mheshimiwa, wasanii ninayopenda yule anaitwa Diamond ndio mtu wa kwanza ninayempenda.
Ah, Bigi mwenyewe.
Big mwenyewe kwa sababu ndio kweli wenyewe. Pili nampenda Harmonize.
Ah, Konde Boy.
Konde Boy.
Afu mboi wako yule.
Mtu wa kwetu.
Mtu wa kwenu. Na ile mambo yake ni ya kwenu huku.
Alafu sawa sawa. Alafu naelewa.
Umeelewa mambo yake lakini? Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho kimeendelea hivi karibuni kwa mtu wa kwenu?
Haiko sijakufuatilia lakini nakisikia sikia. Nakiacha kama kilivyo.
Umesikia kwamba
Nakisikia sikia lakini sijakifuatilia. Kwa hiyo nakiacha kama kilivyo.
ongea na mtu wa kwenu na wasanii wa hip hop wala michano wale wa yoyo.
Nampenda sana huyu mtu anaitwa Professor J.
Professor J
Professor J.
amerudi na goma lake hilo, utaniambia nini?
Utaniambia nini?
Umelisikia lile?
Tulikuwa wote katika kamati moja yule, katika kamati ya huduma za jamii kule bungeni kule.
Ah, mjengoni.
Mjengoni.
Kumbe anapomwambia mboi wake Harmorapa kwamba nilishakuwa mjengoni na baba zako, wengine mama zako, kumbe ni true story.
Sokoni.
Ndio nyinyi.
Ndio sisi.
Ah. Mwingine msanii wa hip hop
Hao tu mheshimiwa.
wanatosha.
Wanatosha hao.
Katika majina ya watu maarufu wafuatao, lipi ambao umelisikia sana? Fid Q au Joh Makini?
Sindikio.
Umelisikia sana. Pia umesikia sana jina gani la mastaa wa kike kwenye uigizaji? Wema Sepetu, Irene Uwoya?
Na Sepetu.
Uwoya Wolper? Irene Uwoya Wolper?
Oya.
Uwoya umesikia sana.
Nimesikia sana.
Ah. Na umesikia sana jina gani hasa mheshimiwa kwa upande wa jamaa wawili, Pierre au Harmorapa?
Yeah, nimesikia sana Harmorapa.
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 Na wewe ulisikia wapi ama?
Na nilipenda sana siku ile kimbia siku ile ya Nape akapiga mbio ile.
Ilipotolea bastola.
Nilipotoka bastola akapiga mbio basi nikamcheka sana yule jamaa.
Eh. Homeboy wako naye yule.
Sawa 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 sawa.
Anatokea yule anatokea wapi?
Twala. Twala huko Newala.
Newala, Newala. Na umesikia jina gani zaidi? Nandy, Maua Sama?
Nandi.
Nandy.
Nandi nimesikia sana.
Hivi Mheshimiwa Bwege, nyimbo za nani unazo nyingi sana? Za Tembo au za Simba? Nyimbo za nani unazo nyingi sana kati ya Tembo na Simba?
Tembo nani sasa?
Tembo sio mboi wako na Simba bigi?
Hizo sijafuatilia sana hizo.
Ah. Kwenye simu na nyimbo pia za wasanii wa Bongo Flava?
Kwenye simu na nyimbo za wasanii wa Bongo Flava.
Nilikuwa nazo lakini sio katika simu hii, kwa simu nyingine.
Tujie nyimbo zako tatu unazozisikiliza sana kwenye simu. Ni nani na nani?
Ya kwanza nasikiliza sana Zuchu. Ile nini ile wanaita
Zali la Mentali. Binti Kiziwi.
ya siku hizi ya siku hizi.
Au utakuwa sasa Binti Kiziwi. Au Mpenzi Jini.
Huyu nani huyu Zuchu?
Okay, Cinderella. Cinderella.
Zuchu.
Nyingine, nyimbo ya tatu, ya pili.
Ile ya Harmonize ambayo anatumia pikipiki anahitaji simu.
Ipi?
Inaitwaje?
Ya tatu
Ya tatu naipenda sana ya mtoto wangu Onja.
Onja. Onja Worldwide. Ipi?
Hii ya mwisho hii ambayo anasema
Watajii waende YouTube pale wakaicheki nini. Huku nakumbuka. Cousin Big Chawa landed safe Kilwa Kivinje. Unaona utalii wa ndani. Nchi ina smile. It is all about goosebump. Tanzania ya goosebump hii hapa. Sekta ya uvuvi ni kubwa sana na tuko hapa na kitu ambacho kijui kuhusiana na Mheshimiwa Suleiman Saidi Bwege alimaarufu kama Mbunge Bwege ni kwamba amehudumu nafasi ya ubunge kwa miaka 10 kuanzia 2010 mpaka
2020.
vile vile ni mwekezaji mkubwa sana na kwa muda mrefu amekuwa akipigania wananchi wa Kilwa kama mzalendo. Sema mzalendo.
Mzalendo.
Vile vile kijana wake Hassan hivi ni Onja ni mtoto wangapi kwako?
Mtoto wa nne.
Amesoma high school na kazini yako Big Chawa.
Ndio. Na ile nyimbo inaitwa Pilipili.
Umeshaikumbuka?
Onja Pilipili.
Wataitafuta.
Ndio.
Mheshimiwa Bungara, nimeshangaa sana maisha ya kitu cha ajabu. Miaka kadhaa iliyopita, almost miaka miwili tukiwa high school, nimesoma na mwanao. Na arrange ratiba ya kukuja huku na flight yangu. Nikamwambia bwana nenda Kilwa. Sikujua kama ni mwanao. Akaambia bwana utafikia wapi Big Chawa? Nikamwambia mwenyeji wangu najua atanipa maelekezo. Kumbe nakuja kujua ni familia moja, ni kijana wako.
Ndio.
I'm proud of this experience. Ehem. Nisikuchoche sana Mbunge Bwege, niambie kwa sasa hivi unavyoona tuna rais wa awamu ya sita Mama Samia, mama yetu ana nia njema kabisa. Unadhani afanye vitu gani ili hii njia iweze kutoa tufike pale?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kumpata rais ambaye ana huruma na watu, ana tabia mzuri, ana nia njema ya nchi yetu. Kitu cha kwanza asimamie demokrasia, utawala wa sheria, utawala wa haki, aendeleze mchakato wa katiba mpya uendelee na tume huru ipatikane na uhuru wa habari uwe zaidi. Kwa hiyo uhuru wa habari, tume huru, katiba mpya na misingi yote ya demokrasia isimame katika nchi yetu. Naamini akifanya hivyo na akatenda haki hivyo na akasimamia hivyo, basi ataweka kumbukumbu nzuri katika nchi yetu na atakumbukwa miaka kwa miaka kwa hayo atakayoyafanya kama kweli atafanya.
Katika juhudi zako za kuwapigania wanyonge, kuna nyaraka pale na nimeongea na wananchi wengi sana wa Kilwa, wanasema umewapambania kwa muda mrefu hata kabla ya uongozi wako. Na hata sasa hivi ukiwa nje ya bunge bado unasimamia haki na stahiki zao. Hizi ni nyaraka gani Mheshimiwa Bungara alimaarufu kama Mbunge Bwege?
Kuna nyaraka nyingi ambazo hapa ziko niko nazo chache tu.
Ndio.
Hii ni nyaraka ya kumwomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Naona hapa Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Dar es Salaam.
barua ya tarehe 25 Januari 2019 na ilipokelewa tarehe 4 mwezi wa 10 na tarehe mwezi wa 10 mwezi wa 11 saa 5 mwezi 11 tarehe 30 yahusu katazo la serikali ya uvuvi wa samaki aina ya dagaa, mchele na matumizi ya nyavu zenye matundu ya ukubwa wa milimita 6. Kwa hiyo hii barua nilimwandikia rais kwamba kulikuwa na tatizo hapa, wavuvi walikamatwa na nyavu. Kwa hiyo tuliomba kwamba nyavu hizi zisichomwe. Waziri wa
Wa uvuvi.
Wa uvuvi Mheshimiwa nani vile yule mheshimiwa uvuvi Waziri Mpina alikubali kwamba hizi nyavu zisichomwe mpaka bunge likae. Lakini nyavu kama hizi unavyoziona.
Nyavu kama hizi hapa hizi.
Lakini baadaye tukampeleka na rais, lakini pamoja na kupeleka barua hii kwa rais, nyavu zikachomwa zote. Lakini baada ya miezi mitatu ikaja barua na mwongozo, nyavu zile zile ambazo zimechomwa ndizo ambazo zinafaa zile zile. Kwa hiyo watu wamechomewa nyavu zao, na rais barua hii ya kuijibu, na watu wamechomewa nyavu zao. Kuna wengine wenye uwezo kidogo wamenunua hizo nyavu, wanafanya biashara, wanavua mpaka sasa hivi, na kuna wengine wameshindwa kununua nyavu kuendelea na uvuvi. Kwa hiyo nyavu zimechomwa, wengine wamenunua, lakini wengi wao hawakuweza kununua nyavu hizo kwa sababu mtaji ulikuwa hawana. Kwa hiyo mimi naomba Mheshimiwa Rais, mama yetu Samia Suluhu, namuomba hao wavuvi waliochomewa nyavu Kilwa wapewe angalau mkopo wa nyavu, mkopo wa masharti nafuu, ili wanunue nyavu zingine ili wavue.
Mama yetu.
Lakini hali za wavuvi zimekwenda vibaya sana. Namuomba sana Mama Samia Suluhu, kama unanisikia, uje Kilwa uongee na wavuvi, tuwajue ambao walikuwa wameshindwa kununua nyavu, wapewe mkopo ili waendelee na uvuvi. Bila hivyo hali zao sio mzuri. Na mimi barua nilipeleka kwa rais, lakini rais hakunijibu. Na barua tatu zilizipeleka. Nilipeleka barua hii ya dagaa, nilipeleka barua ya watu waliopigwa risasi kule Chumo, wale Waislamu msikitini, lakini hawakufanyiwa chochote, ambayo barua hizo ninazo nyumbani, nitakuonesha mheshimiwa tukifika. Kuna barua nyingine, kuna uwanja wa mpira wa Masoko wa wananchi umechukuliwa, umekuwa uwanja wa CCM, ingawaje CCM hawana hati yoyote na kitu chochote, lakini uwanja ni wa wananchi, wamejenga wananchi. Mimi mfuko wangu wa jimbo nilitoa fedha katika uwanja huo, umejengwa, wamezungushia matofali, na kuna jumba la maendeleo la wananchi nalo wanataka kulichukua CCM, lakini hawana hati yoyote, lakini hilo jumba ni la wananchi. Hizo barua zote nilipeleka kwa rais, lakini majibu hajapatikana. Namuomba sana Mama Samia, namuomba sana Mama Samia hata kwanza tunaelewana wote, tulikuwa wabunge Mama Samia, tulikuwa wabunge wote katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama anataka kwa zaidi ya mambo haya ambayo ninasema sasa hivi, basi namuomba tukutane mimi na yeye, au mimi na yeye na mkuu wa wilaya, au mimi na yeye na mkuu wa mkoa, tuongee mambo hayo ili tuyamalize, ili wananchi wapate haki zao na wapate maisha bora.
Naamini anakusikia mama yetu.
Ndio
Niambie Mheshimiwa Bungara, upo nje ya bunge sasa hivi, lakini bado una upepo mkubwa sana, una ushawishi na una nguvu kubwa sana kwa vijana, na wanakuamini kwa hoja zako hizo hizo ambazo unaongea, wengine wanacheka kama utani, lakini zina make sense sana. Umejipangaje kuelekea 2025? Utagombea tena au?
Mheshimiwa, mimi kwa ndani ya nafsi yangu sina nia tena kugombea, kwa sababu sina nia tena kugombea, lakini siasa ni upepo, unaweza kukataa, lakini wakaja wananchi, wanachama wakakwambia bwana gombea, kama si wewe na nini na nini.
Na bado wanakupenda.
Basi kama mwanasiasa hawagi kukataa maoni ya wananchi, lakini mimi kama mimi naona imetosha sana, nimefikisha ujumbe mzuri, nimesimamia mambo mengi ya Kilwa na yanaonekana. Mtu ambaye anasema sikufanya kitu, hayo yake mwenyewe yanaonekana. Angalau rais alisema mimi siwezi kuwasaidia wapinzani, lakini mimi nashukuru Mheshimiwa Magufuli kafanya mengi sana katika jimbo langu, mengi, sio lami tu, zahanati, vitu vyangu vyote vitatu vya afya katengeneza, maji kapeleka Pande.
Kapiga bonge ya lami Kivinje.
Sasa hivi kuna mradi mkubwa wa maji ambao utatoka hapa wapi? Mavujo unakuja Kivinje na Masoko. Nimekaa naye Mheshimiwa Majaliwa na huyu makamu wa rais na mwenyewe Magufuli akaunga mkono, na huo mradi unaanza mwezi wa 4, na inshallah ndani ya miaka miwili maji itafika Kivinje na masoko mengi zaidi. Mambo mengi kafanya Magufuli kwangu mimi.
Ametisha sana mshua. Rest in peace, rest in power. We miss you dad. JPM. Yani tunakupenda sana. Hivi unajua kwamba Mheshimiwa Bwege mpaka Kenya kule nilikuwa naongea na sheji zangu Nairobi, kuna watu wameprint t-shirts na kofia zimeandikwa wewe ulisikia wapi?
Ndio.
Tu
Natambua hiyo. Natambua na naongea nao. Natambua na naongea nao.
Kwa kuaga tutope shout out za 254 Nairobi KE. Waambie wewe ulisikia wapi?
Mimi nyinyi mlisikia wapi? Rais wa nchi, rais wa nchi akawa anakemewa, anasokolwa.
Chi.
Hapana. Rais, wewe ulisikia wapi?
Wewe ulisikia wapi?
Rais anaambiwa, rais anaombwa, rais anaelekezwa, rais anashauriwa. Wewe ulisikia wapi rais unampiga piga vijembe? Rais apigwi vijembe bwana. Rais anaambiwa, anaombwa, anashauriwa. Ndio rais inakutakiwa.
Naam, itifaki imezingatiwa. Haya yamesemwa na aliyekuwa mbunge wa Kilwa Kusini, Mheshimiwa Selemani Saidi Bungara almaarufu kama Mbunge Bwege, akizungumza na Big Chawa mnamo siku ya leo.
Kilwa Kusini. Ndio.
Mandhari kubwa nzuri sana. Tunarudi kule eneo letu lile, si ndio Mheshimiwa Bungara?
Ndio.
Ngoja tuite usafiri. Sema Tanzania ni nzuri sana. Kule ukienda mpaka wapi kule Bungara?
Songo Songo.
Songo Songo.
Ndio kisiwa cha gesi, kuna gesi nyingi sana pale.
Ndo Songo, gesi ya Songo Songo.
Kutoka hapa mpaka Songo Songo kilomita 16. Kilomita 16 kutoka hapa tulipo.
Hivi na kile kimbunga akijapita kimbunga chaje
Kile kijapita kile wameomba dua mashine.
kimeogopa. Basi ngoja turudi kwenye usafiri wetu pale.
Haya, asante.
Mkono wa heri kabisa.
Asante.
Mpigania wanyonge.
Ndio, asante.
Hey, wanyonge ishakuwa brand siku hizi. Tunaelekea pale.
Unajua hivi vitu kama mchezo. Unaweza ukasema jambo akasikia.
Tunarudi mdogo mdogo. Tunarudi mdogo mdogo. Dereva wetu huyu hapa anapiga chombo. Dereva nani? Captain 9?
Natunga.
Natunga. Mkali wa kupiga maji.
Kali wao.
Hii ni kasia. Big Chawa Leonard Safe Kilwa Kivinje. Ziara ya kiitifaki kabisa kwa aliyekuwa mbunge wa Kivinje Kilwa Kusini, His Excellence Selemani Said Halidi Bungara alimaarufu kama Mbunge Bwege. Bwana, tuko baharini hapa Bungara.
Kwa baharini. So hapa California hiyo. California hizo unaziona hizo.
Easy.
Boti za mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Mayai. Kwa hiyo timu gani ile ya Morogoro?
Morogoro nini ile shuka daraja kipindi kile.
Alikuwa mkali wewe hizo.
Mkali jamaa.
Na utamuona pale yupo pale.
Ah?
Mkali, jamaa mkali alikuwa. Kwa magoli huyo hatari.
Sasa kwa kuaga uliniambia kwamba light ile freestyle ungeandika ungetisha zaidi. Unaweza kupiga mistari ya mwisho tukiwaga.
Wanakwenda
Give me five. Bungara. Hiyo Bungara manake nini?
Bungara kuna mpunga fulani unaitwa Bungara ulikuwa haupendezi ukila, lakini babu yetu alikuwa anaupenda sana kulima kwa sababu ulikuwa unatia sana.
Unatia sana kwa wingi.
Yeye anasema wana chakula kula wana sio kunoga.
Eh. Kijana wako huyu hapa pia.
Kwa hiyo huyu kijana wangu.
Unaitwa?
Naitwa Juma Mcheni.
Wewe nimesikia unamiliki boti 100.
Mji wenyewe una boti 120.
Mji wenyewe huu unamiliki boti 100.
Ah. Nikasema sasa bilionea huyu kabisa.
Oh, mji wenyewe una boti si chini 100 na.
Tuna cruise. Mwisho Bungara pia Bunge Bwege Kiingereza kiko vizuri.
Hapana, sio.
So you what is you my name?
No, my name is Selemani Bungara.
And where do you live at a place?
Kiingereza sipo sana.
Me, I'm from Zea Masaki. Where do you live place?
Kiviche kile.
Kivinje. Lugha za watu hizi kwanza.
Mimi sipo kabisa.
Inabidi mpaka kudownload kuunga VPN. Ah, Tanzania raha sana. Raha sana. Unaambiaje ndugu zetu nje za nchi huko ambao wameacha nchi yetu?
Waje Tanzania, waje Tanzania. Mama Samia yuko vizuri, waje Tanzania. Kasema kabisa Mama Samia kwamba watu wote waje, biashara itafanyika, haki zote zitatendeka. Lakini tumuombe tu Mama Samia zile sheria za ukandamizaji aziondoe, ziweke sheria sahihi, kwa sababu nani mwekezaji akija wakati ukimuita wakati sheria bado hajazibadilisha anakuwa na wasiwasi.
Na wasiwasi.
Kwa hiyo sheria zibadilishwe, wawekezaji
Na wawekezaji wengi walikuwa wamekimbia ndani ya nchi yetu.
Kweli.
nchi yetu.
Naona hapa nyingi zimeandikwa California za mtu mmoja hizi.
Ndio huyo Mayai mwekezaji aliyekuwa Morogoro
Ah, bwana mayai.
Zipo karibuni 10.
10.
Tunaelekea kuwasili Big Chawa na Mheshimiwa Bungara, tuna land safe. Mapokezi makubwa sana. Nadhani unaona mwenyewe Bungara. Vijana wanakupenda sana Kivinje.
Ananipenda lakini Mheshimiwa Magufuli kafanya lake. Kafanya lake.
Tutarudi tutafanya comeback, si ndio?
Haina tabu.
Tuage jamani, nawapenda sana. See you next time. Big Chawa.
Hapo kaka, sio ungeligeuza hivi.